Eneo hili la Kibanda Baridi,
Yes.
dada zangu ambao tumekuwa pamoja nanyi kwenye mkutano mwanzo mpaka mwisho, mama zangu, heshima yako iko kwa Yesu
kabisa baba.
Wakati mimi sijaokoka nilikuwa navaa nguo moja, tena hiyo nguo inaitwa kaukankuvae.
Ndio.
Sitakuwa na shida nikitamka, maana ndivyo ilivyokuwa na wala sidharau, ila ndivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Nilikuwa nikienda kuswali msikitini nimefunga kanga kama msuli, maana sina suruale.
Yes.
T-shirt ni moja, t-shirt nyingine imepasuka, imegawanyika, inaonyesha tumbo.
Ndio.
Liko wazi.
Sema.
Kiatu chini hakuna, ni peku. Peku peku. Hiyo inaitwa peku peku.
Yes.
Kiatu ni cha shule tu.
Ndio.
Hakuna kingine. Hey. Nikaona ya nini kuhangaika?
Ya nini?
Nikajiingiza kwenye vikundi visivyofaa ili mradi maisha yakae vizuri.
Ndio.
Mambo yaende sawa.
Yes.
Hakuna mahali niliweza kupata heshima.
Ndio.
Hakuna mahali ambapo niliweza kusema sasa hapa ngoja nipate heshima. Hakuna.
Ndio.
Si kwa ndugu, si kwa marafiki, si kwa jamaa, si kwa balozi.
Yes. Ndio.
Kristo.
Amina.
Ukimwamini leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako bila kugeuka, bila kuangalia kwamba baba atasemaje, mama atasemaje, kaka atasemaje, mume atasemaje, maana siku ya hukumu itakapokuja hautasimama na baba, hautasimama na mama, hautasimama na mume, hautasimama na mke, kila mtu atasimama peke yake.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo ndipo utakapojuta.
Ndio.
Ye.
Ya.
Siku ile kuna wengine watakuwako ng'ambo ya pili, wengine watakuwa ng'ambo hii ya mkono wa kulia na wengine watakuwa ng'ambo hii ya mkono wa kushoto.
Ndio. Aha.
Watasema, Bwana tuhurumie, Bwana tunaangamia, Bwana tunatamani kuokoka. Oh, lakini Yesu atawaambia haiwezekani.
Ndio.
Kiko wapi? Mulikataa kuokoka, kiko wapi? Kufanyiwa ibada ndefu, wengine wanasubiri maombi ya siku ya kaburi. Sikia nikuambie jioni ya leo, ukisha kufa na la kwako limekufa, hukumu inaanza pale pale. Ukisha kufa hausikii, ukisha kufa hauoni, ukisha kufa una chochote pale. Ni lidogo tu limebaki. Wakati naokoka, ndugu zangu wakaniambia hatutakuzika, nikawaambia okay, sawa, msiponizika sawa, lakini najua neno moja ni kwamba mimi nikisha kufa roho yangu imeenda kuburudika, huo mwili bakini nao, mutanukiwa nyie, mutanukiwa nyie, siogope.
Amina, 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 amina. Yes.
Unantisha na kuzikwa mimi.
Aha. Hawajui. Hawajui.
Nikahudhuria mazishi fulani, nimekaa naangalia, kiongozi mkubwa anasema, yaani huyu mtu kwa umati huu Mungu ameweka roho yake popo.
Ndio.
Nikasema pumbavu Hata kama wahudhurie mamilioni na matilioni ya watu, hata kama walie, hata kama waomboleze, huwezi kusamehewa dhambi ukishakufa.
kabisa. Ndio.
Sema baba. Nashuka kimya kimya, naenda kumaliza. Yaani inaitwa kimya kimya.
Amina baba. Sema tupone. Sema tufunguliwe. Sema tuinuliwe baba. Yes.
Niseme siseme?
Sema.
Inawezekana uko hapa unaogopa utazikwaje. Sikia nikuambie, ukisha kufa roho inaenda kwa aliyeiumba, Na matendo yako ndio yatakayofuata.
Ndio.
Usiogope kwamba mazishi yako yatakuwa ya namna gani, yatapangiliwaje kwa utaratibu wa dini na dhehebu lenu mnavyoelewa.
Mbili jioni, kama wewe ni mtenda dhambi, Filnat Jehannam inakuhusu.
Yes. Ndio.
Nimeongea kwa lugha nyingine, hapo ndipo utajua ujui.
Kabisa. Ndio.
Halo, Filnat Jehannam inakuhusu.
Hello. Yes.
Inakuhusu kwa sababu umekataa
Yes.
ukiwa hai.
Ndio.
Ndio maana Mungu akasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua.
Ndio.
Chagua uzima, chagua heshima.
Chagua.
Wewe hutaki heshima, hutaki kuheshimiwa.
Nataka Baba.
Sasa leo hii mahali popote naingia, naingia mahali popote, sipigi foleni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikifika tu pale ka heshima, mchungaji karibu.
Amena. Amina Baba.
Sasa nafikiria enzi hizo. Hebu tuondoleni ukichaa, tuondoleni ukichaa hapa, tuondoleni.
Aibu. Aibu. Sema Baba tena, sema tena Baba.
Heshima yako iko wapi?
Heshima yako iko wapi?
Mwambie mwenzako heshima yako iko wapi?
Heshima yako iko wapi?
Huu sio wakati wa kuangalia babu, huu sio wakati wa kuangalia bibi, huu sio wakati wa kuangalia mama.
Ndio. Ndio.
Huu ni wakati wa maamuzi yako binafsi wewe mwenyewe.
Kabisa. Yes.
Kimbia kwa Yesu.
Njoo.
Yesu akiwa ndani yako utaheshimiwa.
Ndio.
Leo hivi mimi hapa nikimwacha Yesu, hakuna rangi nitaacha ona duniani.
Kabisa Baba.
Fahari yangu ni kwa sababu nimembeba Yesu.
Ndio.
Mimi ni kama yule punda, mgongoni mwangu yuko Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo ninatembea, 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 ninamwambia Baba kaa vizuri, ninatembea, ninatembea, maana ninajua siku nikimshusha huyu Bwana sitaheshimiwa.
Sema Baba. Amina Baba. Amina. Amina, amina. Amina. Ndio. Yes. Kabisa.
Heshima yangu ni kwa sababu nimembeba katika migongo yangu.
Yesu Kristo.
Rama yando ribo.
Lindorobosaka. Yes.
Kijana mwenzangu,
Ndio.
mzee mwenzangu,
Yes.
acha kubadilisha staili za dhambi, acha kubadilisha waganga.
Ndio. Tuambie tupone.
Kila mganga unamjua, mganga mpya unamjua, na wa zamani unamjua.
Ndio.
Acha, geuka kwa Yesu akuheshimishe, akupe heshima.
Kabisa. Amina.
Juzi nikasema heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu, utaheshimiwa.
Ndio Baba. Kabisa.
Haleluya! Kuna mtu ananielewa jioni ya leo?
Amina. Ndio Baba.
Kuna mtu anataka heshima jioni ya leo?
Ndio Baba.
Kuna mtu anataka kumbeba Yesu jioni ya leo?
Ndio Baba.
Sogea hapa mbele waimbaji, sogeni hapa mbele, twende tukamwite mwenye heshima atuheshimishe.
Amina. Amina. Ndio.
Haleluya! Watu wote tusimame, tusogee hapa mbele.
Amen.
Rama ya ndoribo shiti. Usiogope. Shandaraba yando heshima. Funika macho yako. Watoto tulia. Wahudumu, naomba utulivu kwa hao watoto hapa mbele.
Yako. Wewe ambaye unatamani heshima inayotoka mbinguni bila kujali kulingana na maisha umeishi, kulingana na mapito umepita, kulingana na magonjwa umeteswa, kulingana na hali umekutana nazo, nimekupa ushuhuda kwa kidogo tu. Yupo Yesu ambaye analeta heshima ukimwamini leo. Anabadilisha historia ya maisha yako, haijalishi umesoma au hukusoma. Yeye haangalii elimu, humuinua mnyonge kutoka chini na kumketisha juu pamoja na wakuu. Jioni ya leo ni siku ya mwisho kabisa. Leo tunaachana katika viwanja hivi leo, ili aweze kukusamehe dhambi, aweze kulifuta jina lako kwenye hukumu, maana hukumu ile inatisha, moto ule unatisha, jehanamu ile inatisha. Unaisikia tu kwamba kuna jehanamu, ule moto ni mweusi, ule moto ameandaliwa Ibilisi pamoja na malaika zake. Ule moto wa kuandaliwa mwanadamu ameandaliwa Ibilisi pamoja na malaika zake, pamoja na wanadamu watakaoikataa Injili. Ni mateso milele na milele kwa kila ambaye hakumkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninapoikumbuka siku ile, ninaangalia kiparang'anda, ninaangalia hii kibanda baridi, wale ambao tulikuwa nao tangu mwanzo wakayaona matendo makuu ya Mungu, wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu jioni ya leo. Geuka, liwalo na liwe, liwalo na liwe. Salimisha maisha yako kwa Kristo. Hii ni dini kama dini zingine, hili ni dhehebu kama dhehebu zingine lote, ina taratibu kama taratibu zingine za madhehebu yote. Usije ukasema kwamba nitakapoingia kwenye ile kanisa kuna taratibu itakayofanywa. Kuna taratibu za ndoa, kuna taratibu za mazishi, kuna taratibu za ubarikio kwa watoto, kuna taratibu nyingi zinazofanyika katika madhabahu hii, maana hii ni taasisi kama taasisi zingine zote. Kinachozidi tu ni kwamba sisi tunafanya kiroho zaidi. Leo na kuomba geuka. Wewe ambao unasema jioni ya leo nataka kumpa Yesu maisha, kabla hatujaenda kukuomba, leo ni siku ya mwisho kabisa katika mkutano huu wa Injili. Yamkini nilikuwepo hapa tangu siku ya kwanza mpaka leo, yamkini bado kuna jambo nalihitaji halijaweza kutokea. Leo kutoka ndani ya vilindi vya moyo ninakupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha maovu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Ninakataa shetani pamoja na kazi zake na kupokea Kristo uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kaa ndani yangu nami ndani yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, niko huru katika jina la Yesu. Funika macho yako hivi hivi. Mungu, wako watu ambao wametusikia kutoka mbali kupitia vipaza sauti, na yuko ambaye amekiri sala hii, lakini anaogopa kwamba nitaanzaje. Wewe ndiye Mungu unayeweza kuanzisha mwanzo.
Pale ambapo mimi nilikuwa mbishi, nikakataa, hata uliponitokea nikagoma. Ulikamata fahamu zangu na akili yangu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya tatu, siku ya Jumamosi saa 5:30, nikawa kama nimechanganyikiwa, nikatembea katika mji bila kuelewa na kuingia katika eneo la ajabu ambalo watu walikuwa wakiabudu hapo ndani. Nikasema nimekuja kuokoka. Waliponioji kwamba nini kimekutokea, nikawaambia msitake kujua kilichonitokea, ila ninachojua ni kwamba nataka kuokoka. Nilipiga magoti nikaongoza ile sala, sikuelewa kilichotokea. Ufahamu wangu uliporejea nikajikuta nimeokoka mpaka leo. Rika yando. Wewe ni Mungu unayeweza kufanya lolote kwa yeyote na wala huzuiliwi na chochote, maana uweza wako una nguvu. Wewe ndiye remote control ya mwanadamu. Ukisema kuwa inakuwa, na ukisema isiwe haiwi, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Eneo hili una watu wako, eneo hili una watu wako, eneo la Mkuranga una watu wako Yesu, eneo la Kiparang'anda una watu wako, eneo la Kibandabari una watu wako, kwa namna unavyoijua wewe. Paulo anasema tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Baba, kamata fahamu zao, waelekeze pale mahali ambapo watasalimika na jehanamu ya milele. Baba, mtu mmoja akaniambia, umeacha jengo zuri, umeacha ghorofa zuri, unakuja kuabudu kwenye kiota cha ndege. Nikamwambia, sikia nikuambie, mimi sikufuata jengo, mimi nimemfuata Yesu. Kifo waweza kuokoa Bwana. Ardhi hii ninaitamkia Bwana kama nilivyoitamkia kwamba hii ardhi ikazae wokovu. Wokovu ukachipuke katika ardhi hii kuanzia sasa, kanisa lilipozinduliwa, wokovu ukachipuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Funika macho yako sasa, unaenda kuombewa. Heri ni kuabudu kwa uweza wako. Watumishi wa Mungu, tunapita naombea watu. Funika macho yako, unaombewa, unafunguliwa. Shandalabo. Mapepo
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, angalia kijana huyu yuko mbele zako, mfalme wa amani. Baba, ninamwombea baraka. Mungu naomba kambariki, Mungu naomba kamsaidie. Kuna mahali pengine ambapo hawezi kufika, lakini mkono wako una nguvu na kumfikisha. Baba, bariki mipango aliyo nayo, bariki Mungu familia yake, bariki Mungu kazi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu naomba usimpungukie, Mungu naomba usimwache, msaidie Bwana. Yako mambo ambayo anahitaji katika maisha yake, Baba ukamjalie kwa neema yako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Kila maneno yote ambayo yanatamkwa juu yake, maneno ya kumlaani, maneno ya mikosi, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hayo maneno nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta kila neno lote la mkosi juu ya maisha yake, nafuta kila laana kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi zote ambazo zimeambiwa juu yake hazina nafasi kwa jina la Yesu.